Jina tu, lakini ni uwanja mchezo dhidi ya Mwadui Football Club na kushinda kwa mabao 3-2. Ramadhan Nsonzurimo Wagina akiwa anaingiza timu yake uwanjani. Fuli Zuli Maganga nahodha na Ruvu Shooting kuwa na kipindi kizuri katika michezo mitano ya mwisho kucheza, walipata sare. Manuel Manyanda anacheza kama mshambuliaji sambamba na Steven Opoku. Kabumbu ikiwa imekwisha anza katika uwanja wa Mabatini hapa. Ruvu Shooting dhidi ya Singida United. Wanaweza kushambulizi haraka sana. Mapema Fuli Zuli Maganga yuko mpira mmoja ndani huko. Nafasi mapema kabisa gonga posta rejea. Anakwenda juu mlinda mlango Owen Chaima. Alikwenda Fuli Zuli Maganga aliweka mpira mmoja ndani huku. Akaenda kujichanganya Kazungu Mashauri. Lakini mikono ya Owen Chaima ukienda kuisalimisha Singida United. Aliteseka sana Owen Chaima. Kwenda juu Abdurrahman Musa anapoteza umiliki wa kabumbu. Miongoni mwa wachezaji wasumbufu kabisa. Kwenda kuchezewa ndivyo sivyo na Shabani Msala. Anarudishwa tena katika eneo la hatari, nafasi sasa ile kwa Singida United, jaza mpira moja ndani huko kwenda nje. Jaribu kupiga shuti la chini chini lile, lakini inakuwa ni mali na chakula. Abdurrahman Musa kisha utenga kwa Fuli Zuli Maganga. Nafasi kwa Ruvu Shooting. Bado Sadat, mfungaji kinara kwa upande wa Ruvu Shooting mpaka sasa, anajaribu kukimbiza Emmanuel Manyanda, amefanikiwa kuwahi, anamtikisa mtu na anatikisika kwa mara ya pili, lakini anakataa kuwa mjinga tena, anautoa nje na inakuwa ni kona. Jaribu kucheza kwa kichwa, nafasi lao linafungwa bao moja maridadi sana hapa na Seiri. Kushuka daraja haimaanishi kwamba hawana vitu vizuri mguuni mwao. Bonge moja la bao linafungwa hapa kwa staili ya aina yake. Haimaanishi kwamba ukidaiwa kodi basi usile kizuri. Deni ni deni na kula ni kula, havihusiani. Seiri alikuwa anacheza acrobatic ile, akaweka mpira kambani na kumwacha mlinda mlango Mohamed Makaka akigagaa, akijiuliza kwamba aliyefunga bao ni Seiri au Mason Greenwood. Kazungu Mashauri penyeza pasi moja maridadi sana na nafasi nyingine Seiri ya kufanya jambo. Seiri katika 18, Seiri! Nafasi nzuri sana ya Singida United kuandika bao la pili katika uwanja wa Mabatini hapa. Miguu yake ilikataa kufanya jambo ambalo lingeinufaisha Singida United. Nafasi ya kujaza Majalo ndani huko, anaamua kudanganya, anafinya na anafinyika kweli. Jaza cross moja ndani huko, haijamsumbua Mohamed Makaka, haijamridhisha mwamuzi Mturo na imekwisha anza haraka haraka. Manyanda anajaribu kuingia sasa, tenga cross moja ndani huko, mwamuzi anasema hakuna penalty ya namna hiyo. Alikwenda kuingia vizuri sana ile, na ni mpira ambao ulionekana dhahiri wa shairi ulikwenda kugusa katika sehemu nyingine ya mwili wa jaza cross moja ndani akitafuta Sadat Mohamed, mwamuzi anasema ni free kick. Santos Mazengo amepanda mbele sasa, anawekewa tena Santos Mazengo katika nafasi nzuri. Mazengo ye mwenyewe pia nadhani hana majibu ya kwa nini amekosa goli katika eneo lile. Santos Mazengo, mlinzi wa kati wa Ruvu Shooting ambaye alipanda akafanya kazi nzuri sana ya kumtambuka mlinda mlango Owen Chaima. Hashim, nafasi ile anatoka mlinda mlango Mohamed Makaka na kutoa nje. Seiri alikuwa amchungulie tena mlinda mlango Mohamed Makaka uliyeko na Ramadhan Hashim. Seiri akaucheza kwa kichwa, lakini Safari hii mlinda mlango Mohamed Makaka na upande na William Patrick ametokeza Fulizuli Maganga, lakini mlinda mlango Owen Chaima ameuona. Mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja wa Mabatini hapa kushuhudia kabumbu hii wamekwishaona bao moja, lakini ni ya Singida United. Kasim Simba Ulanga anajaribu kuingia mwenyewe, penyeza pasi ile kwa Fulizuli Maganga. Abdurrahman Musa anafinya wa kwanza, mpira moja ndani huko kwenda kukataa Eric Emmanuel. Umetengwa mpira mmoja mzuri sasa kwa Sadat Mohamed, anafinya Sadat, lakini anakaa imara mlinda mlango Owen Chaima. Owen Chaima aliona uhatari ambao unakuja na akenda akatandaza mikono na miguu na akafanikiwa kuunasa mpira ule. Gloves ambazo amevaa Owen Chaima azimpi wakati mwepesi wa kuweza kufunga kamba za viatu. Hivyo mlinzi wake Eric Emmanuel anafanya jukumu hilo. Vitu hivyo vya Emmanuel Manyanda ambaye ni msumbufu na ana vitu vingi mguuni. Ameucheza kindamba ndani kule, lakini anatoka mlinda mlango Owen Chaima. Anatengewa pasi ile Fulizuli Maganga. Anatengewa tena Sadat Mohamed, anamtoka mlinda mlango Sadat. Umemshinda kasi ule mpira umekwenda nje. Kwenda kuwekewa pasi na Fulizuli Maganga ile. Lakini baada ya kumtambuka mlinda mlango Owen Chaima, balance ikapotea kwa Sadat Mohamed na akajikuta mpira unakwenda nje ule. Piga pasi lakini anatoka mlinda mlango Owen Chaima na kutoa nje. Fulizuli Maganga jaza cross moja ndani huko. Kona. Fulizuli Maganga alifanya kazi nzuri ya kujaza mpira ule ndani, lakini alinyimwa utulivu Sadat Mohamed. Anakwenda kupiga Abdurrahman Musa. Jaza mpira mmoja ndani huko, anakwenda juu mlinda mlango Owen Chaima anafanikiwa na anakwenda chini. Ameutoa ule mpira nje, nikiashiria kwamba amepata maumivu wakati akienda kuwania mpira ule juu. Alikwenda kuunasa maridadi sana, lakini akakutana na inakuwa nafasi ya kocha Ramadhani Nsanzurwimo kwenda kuzungumza mawili matatu na wachezaji wake, lakini pia nafasi ya kujadiliana na kupeana mawili matatu kwa wachezaji kama Zuberi Dabi na Sadat Mohamed. Mkusha anza kabumbu ile. Jaza cross moja ndani huko. Zuberi Dabi anajiniza ndani huko. Nafasi ile kwa Abdurrahman Musa. Anautoa nje na kuwa ni goal kick. Pembeni kwa Kasim Simba Ulanga. Jaza cross moja ndani huko, anacheza Kazungu Mashauri, lakini bado Abdurrahman Musa ameutenga mpira kwa Fulizuli Maganga. Offside. Ingia kwenye nafasi nzuri sana ile. Weka mpira moja ndani unakwenda kuwa deflected, unakwenda nje. Kazi imara ya Kasim Simba Ulanga. Aliingia kwenye nafasi nzuri kwa mara nyingine tena Seiri na Kasim Simba Ulanga. Kushacheza kona ile anakwenda juu Mohamed Makaka na kuunyaka mpira ule. Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hivyo watakuwa na kazi ya kurejea tena kama wanazihitaji alama tatu ambazo zitawaweka salama zaidi katika msimamo wa VPL. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Half time uwanja wa Mabatini hapa Mlandizi mkoani Pwani. Ruvu Shooting 0, Singida United 1. Kipindi cha pili kinaanza katika uwanja wa Mabatini hapa, na Ruvu Shooting kama walivyoanza kipindi cha kwanza, nao pia wameanza kwa kasi kipindi cha pili. Emmanuel Simon, Mazengo Santos anakimbilia Abdurrahman Musa, ajaza cross moja ndani huku Sara tena kwenda kataliwa. Kazungu Maganga, Almanusura alirejeshe Ruvu Shooting mchezoni. Piga shuti moja zuri sana ambalo Singida United unaondosha, lakini bado haujaondoka sawa sawa. William Patrick lazima ajinyoshe hii. Owen Chaima Alikutana na kisanga kizito mno kutoka kwenye mguu wa William Patrick. Alinyosha msuli, lakini Owen Chaima akasema hapana, huwezi kuniona kirahisi namna hiyo. Kwenda kuruka na kila kitu. Amekataa, lakini ameudondosha katika miguu ya Shabani Msala. William Patrick kwenda nje, goal kick. Anakwenda kupambana. Sala tunatoka mlinda mlango Owen Chaima kuja kusaidiwa kazi ile na Kazungu Mashauri, lakini anapoteza. Shabani Msala anacheza vizuri, lakini bado wako mpira mwingine kambani kule, lakini unakwenda nje. Alikuwa na nafasi ya kuondosha, akaleta mzaha. Shabani Msala akaucheza, lakini akaucheza Eric Emmanuel. Mabadiliko akifanyika, akienda nje William Patrick. Baraka Mtui kwenda kucheza mlinda mlango Owen Chaima.
Man to man, man to man.
Pigo zuri.
Nani hapo?
Manyanda ni mkomavu na ni msumbufu kweli kweli. Emmanuel Manyanda ametoka kwa wa kwanza, tambaliza pasi ile, anajaribu kwenda, amefinya tena, mpira mwingine ndani huko, what a strike! Ramadhan Hashim. Sio tu kwamba Singida wanaongoza mabao mawili, isipokuwa wamefunga mabao mawili maridadi mno, matamu kweli kweli. Alifanya kazi kubwa, akatambuka wa kwanza, akamwacha wa pili. Alipopiga kwa mlinda mlango Mohamed Makaka ni mateso bila chuki. Kwa namna alivyozinyosha mbavu zake Mohamed Makaka, hakuna alichoambulia. Salum Mayanga kusharusha Moses Shaban kwa mpira mmoja ndani huku, bado nafasi ile kwa Msala na kwenda nje. Shabiki ambao wamejitokeza katika uwanja wa Mabatini hapa,
Baka ndani.
amechezewa ndivyo sivyo. Sadat Mohamed ni free kick kuelekezwa Singida United
Man to man here.
kwa Sadat Mohamed.
Opoko.
Kasim Simba Ulanga cheza mpira mmoja ndani huko, bado nazaga zagaa, unakuwa ni mali ya mlinda mlango Owen Chaima. Kindamba shuti la chini chini lile linamtoka mlinda mlango, lakini anarejea tena na kukamata.
Go in, go. Go. One up, one up.
Nyunyiza pasi moja nzuri sana, anatoka mlinda mlango Owen Chaima na kunyakua.
Well done, well done. Go. Go, go.
Emmanuel Manyanda amepambana, amefanikiwa kuondoka na kabumbu ile dhidi ya Santos Mazengo. Manyanda Emmanuel alipiga baskeli na kataa kuwa mjinga kwa mara ya pili. Santos Mazengo. Masao Kuliga Bwire na simu zake zile sio chini ya 5.
Forward, forward. Well done, go.
Steven Opoku amekushaweka mpira mmoja mzuri sana ule kwa Seiri. Yupo Manyanda peke yake mbele, kitu ambacho kinafanya kuwa kazi nyepesi kwa mlinda mlango Mohamed Makaka. Shabani Msala jaribu kucheza 1-2 ile, mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Waka mpira mmoja ndani huko. Graham Naftar, Jamal Simba Mnyete alifanya kazi nzuri, lakini kama ambavyo Masau Bwire haelewi mpaka sasa, alipitishwa kama upepo Sadat Mohamed. Kazi nzuri sana akifanya mlinzi wa kulia wa Singida United George Wawa. Kwa kona moja ndani na Moses Santos Mazengo. Nyunyiza mpira moja mzuri sana ule, narejeshwa kwa mlinda mlango Owen Chaima.
Achezewa ndivyo sivyo Steven Opoku.
Nini hapa kwa kitu tunafanya hapa? Angalia mambo unayofanya.
Kadi ya njano kwa Baraka Mtui.
Amua. Twende la ima!
Alikuwa anakwenda Steven Opoku kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Mabatini hapa.
Ima! Yebi!
Nafasi kwa Graham. Amecheza heko sana mlinda mlango Handsome boy
Geuka tu, geuka, geuka. Twende kwao usije.
Owen Chaima.
Ingia ndani, ingia ndani. Aguero, unabaki pale pale kati, Rama anaenda pembeni.
Adolf Anton ameingia kwa upande wa Singida United. Baraka Mtui abutua na umekwenda nje.
Aguero!
Mtui ameparaza kichwa kile, nafasi kwa Ruvu Shooting sasa kwenye kisanduku. Weka mpira mmoja ndani huko, oh, wameukosa. Alikuwa anachanja mbuga David Natei, lakini akajikuta anawekwa chini. Jaza cross moja na kwenda juu mlinda mlango Owen Chaima na kukamata. Wakiwa na mzigo wa mabao mawili Ruvu Shooting. Jaza mpira mmoja ndani huko anacheza Owen Chaima. Yakisha hivyo anastahili kuwa man of the match Owen Chaima. Kihaki kabisa. Amefanya kazi nzuri. Kwa mpira mmoja ndani kuna kwenda nje. Anaudhibiti Kasim Simba Ulanga, ameutenga kwa Shabani Msala. Sadat Santos Mazengo anachelewa. Dabi
Shabani!
Kindamba kishaweka pembeni kule kwa Jamal Simba Mnyate. Jaza cross moja ndani huko. Anaukosea Sadat Mohamed. Wakifanya Singida United. Omar Kindamba shuti lake linakwenda nje. Dabi Zuberi anauondosha Santos Mazengo offside. Na kabumbu inamalizika. Wanaondoka na alama zao tatu Singida United, licha ya kwamba wamekwisha maliza msimu. Masau Kuliga Bwire ananyimwa mdomo hapa na Singida United wakishinda Walima Alizeti, lakini ni mgumu zaidi kwa Masau Kuliga Bwire ambaye simu zake zote zinaweza kumpigia na ukakuta hapatikani kwa siku ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kutokea uwanja wa Mabatini hapa Mlandizi mkoani Pwani. Ruvu Shooting 0, Singida United 2. Bye bye.